Azam FC, Azam FC. Asante sana na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika leo katika uzinduzi wa jezi za timu yetu, na tunaamini kwa sababu tumeziona tu katika TV, lakini kwa jinsi zilivyo, maanake tutaendelea kuongoza kwa sababu Azam miaka yote tunakuwa tunazindua jezi kali, waliobakia wanaigaiga na wapate at least ziwe kama za Azam. Kwa hiyo tuwapongeze tu viongozi kwa uzinduzi wa jezi leo. Kwanza mapema tusisitize tu sisi kama wadau, kama wapenzi wa Azam FC, jezi ziweze kupatikana kwa wingi, hasa kwenye duka letu la Zanzibar hapa, kwa sababu tuna sehemu hii tu ambayo tuna jezi zetu zimekuwa zikiuzwa mara nyingi, zimekuwa zinakuja kwa uchache kidogo, labda watu wanahisi kama wapenzi wa Azam Zanzibar ni wachache. Sasa hivi Azam ina base kubwa sana Zanzibar. Ukizungumzia kwa timu hizi, maana yake Azam wanakuwa kwa kasi kwenye kipindi na kwa viongozi wetu the wetu ulivyoanza huu msimu, yani kwa aina tu ya mwalimu ambaye amefundishwa, amesajiliwa, basi tunaamini kwa mwalimu yule hataweza kusajili wachezaji ambao hawana uwezo. Kwa hiyo tunaamini mwaka tunaokwenda nao 25 26 tutakuwa tuna timu nzuri. Ibenge historically hajawahi kuwa na timu mbovu. Timu zote ambazo kafundisha timu zimekuwa nzuri. Kwa hiyo tunaamini kwa timu yetu mara hii, kama kutakuwa hakuna mambo yenu yale ya kibinadamu ukanjanja ukanjanja, basi Azam FC tunakwenda kuchukua kombe 25 26. Nafikiri sisi tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi. Wadau wamefika na tumefika mapema kidogo kwa ajili ya hiyo shughuli. Kwa na mimi kama mgeni rasmi wa shughuli hii, basi nafikiri tuendelee na hilo zoezi ili wadau wapate kuendelea na pirika nyingine. Lakini tutoe wito kwa wadau wote wanaopenda vitu vizuri. Hata kama timu yako sio Azam, nafikiri ukifika dukani ukishika hii t-shirt basi utaweza kujua kwamba Azam mara hii wamefungua jezi yake kweli kweli. Kwa hiyo karibuni sana Michezani hapa kwenye ghorofa ya pili, Michezani Mall, mtaweza kuzipata hizi jezi na bei zimetangazwa, kila mmoja ameona. Kwa hiyo tunaendeleza tulipoishia. Mwaka jana tumezindua jezi kali, kwa hiyo tunaamini na mwaka huu tunazindua jezi kali kama ambavyo tumezindua mwaka jana na miaka mingine yote ambayo tumekuwa tukizindua tukifanya hivyo.
Kwanza kabisa mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha siku hii ya leo. Pia napenda kushukuru uongozi mzima wa Azam Football Club kwa kuweza kunipa huu mwaliko kwa miongoni mwa watu ambao watakaozindua hizi jezi zetu. Pia napenda pia kuwashukuru kwa sababu huu ni msimu wa pili. Walizindua mwaka jana na wameona pia kuna namna Zanzibar pia wapewe nafasi ili waweze kupata uzinduzi wa hizi jezi. Na hii inatuonyesha wazi juhudi anazozifanya Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kuendeleza kukuza sekta ya utalii ya michezo. Kwa hiyo napenda kushukuru sana kwa hii nafasi na napenda kuwaambia vijana wenzangu wana Azam wote waweze kufika Michenzani Mall kuweza kununua jezi zao. Na hizi jezi sio lazima uwe shabiki wa Azam, hata kama shabiki mwingine, lakini hii jezi unaweza kuvaa kokote. Unaweza kuvaa hata nje ya Tanzania kabisa, kwa sababu ni kiwango bora kabisa, zina quality kubwa sana, na kama wenyewe wanavyosema bidhaa bora, jezi kabisa. Asanteni sana.
Tunakushukuru.
Mheshimiwa, tunazindua jezi yetu kiti namba 1 ya nyumbani hii.
Wow. Safi sana. Jezi kali sana.
Umeona?
Hatari, bidhaa bora, hatari sana.
Sasa.
Asante.
Tunazindua kiti na namba 2
Blue gold. Asante. Si mchezo. Imesimama na blue yake.
na hii kiti namba 3 yetu.
Hii ndo hatari.
Achomoki.
Hii kitu zebra zebra hatari sana.
Zebra zebra.
Hata leo nitaanza na hii.
Tanzania.
Leo nitaanza na hii.
Ha.